J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Baada ya kutamatika kwa mchezo wa JKT dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, JKT akiwa nyumbani katika uwanja wake wa Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam na kumkaribisha Young Africans, sare ya bila kufungana ambayo inampa kila timu pointi moja au alama moja. Upande wa Young Africans akiwa na alama 59, upande wa JKT Tanzania akiwa na alama 23 kwa hivi sasa. Wachambuzi wameandika vitu vingi sana, na tunakumbuka mchezo huu uliahirishwa, ulitakiwa kuchezwa siku ya jana Aprili 23, 2024 katika uwanja huo huo, ila hali ya uwanja haikuwa nzuri kutokana na mvua ambazo zilikuwa zimenyesha kubwa na kusababisha kutochezeka mpira huo au mechi hiyo kikanuni. Lakini leo imepangwa na imechezeka majira hayo ya saa 10 kamili za jioni, vikosi vya timu zote mbili zikiingia uwanjani na pira limetamatika ndani ya dakika 90. Hakuna mbabe, hatujashuhudia nyavu ya upande wowote ikitikisika ndani ya dakika 90. Sasa wachambuzi wameandika vitu vingi sana, lakini hapa niko na maoni ya mchambuzi Nasri Khalfan kutokea pale Wasafi Media. Yeye ameandika kile ambacho amekiona katika dakika 90 za mchezo huo wa leo. Lakini kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Nasri Khalfan kupitia peji yake ya Instagram ameandika kile ambacho amekiona dakika 90, akisema kwamba kiufundi hamna kilichoruhusu leo kufanyika katika dimba la Isamuhyo. Maelezo ya kiufundi kwa pande zote mbili yalikufa kutokana na hali ya uwanja. Sehemu kubwa ya uwanja mpira hautembei kwa usahihi, hivyo inakuwa ngumu hata kutengeneza combination play kwa mchezaji, inakuwa ni ngumu hata kukisia uzito wa pasi, unaweza kupiga pasi ikakwamia katikati. Akisema hivyo Nasri Khalfan, lakini akisema kwamba ilihitajika quality ya mchezaji binafsi au mipira ya kutengwa kuamua huu mchezo wa leo baina ya JKT na Young Africa. Ni bahati timu zote mbili hazikucheza rafu nyingi karibu na goli lao. Full time JKT 0 Young Africans 0. Hivyo ndivyo ambavyo anaandika leo Nasri Khalfan. Huu ni mchambuzi wa Wasafi Media, kile ambacho amekiona katika dakika 90 za mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Young Africans. Kwa nafasi yako niambie, mechi leo umeionaje mchezo huo? JKT Tanzania kupata sare ya bila kufungana na Dar es Salaam Young Africans. Tukikumbuka katika ungo ya kwanza JKT Tanzania aliruhusu mabao 5-0 pale katika dimba la Azam Complex Chamazi, moja kati ya ushindi mkubwa sana wa 5G au kusimamisha mnara kama vile ambavyo mashabiki wa Young Africans wanaita, waliupata dhidi ya JKT hawa ambao leo wametoa sare ya bila kufungana. Maoni yako yatakuwa ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali, na hivi sasa matawi yetu yote yako wazi na inakuaga kuanzia saa 2 kamili za asubuhi tu unaanza kupata huduma katika matawi yetu yote, iwe Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, au upande wa Kigamboni Mikwambe Mali Asili, upande wa Kigamboni pia Big Shangwe pale ndani ya shule ya Camel Oil, au hata pale Kibada shule Kigamboni. Na tunanyoa nywele kwa bei nafuu kabisa, tumedhamiria kukupendezesha, wala usiogope vioo. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure, na tunafanya huduma nyingine kama scrub, pedicure, manicure, black tunapaka, tunafanya stima na huduma nyingine nyingi. Lakini mbali na hapo, J&R Mtita Unisex Saloon tunatoa huduma za saluni ya kike. Tuna saluni zetu za kike ambazo zinapatikana Big Shangu ndani ya Shell ya Camel Oil, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni na Mikwambe Maliasili Kigamboni. Tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Tuna dry kwa shilingi 3000, simple makeup ni shilingi 5000. Tunasuka mitindo ya nywele aina yote, tunafanya bonding na tunashonea weaving. Tembelea peji zetu za Instagram kwa jina moja la @officialjrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodre kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.